Asante Yesu, haleluya, asante Yesu. Asante Yesu, haleluya, asante Yesu. Asante Yesu, haleluya, asante Yesu. Asante Yesu, haleluya, asante Yesu.
Amen. Haya, tuanze. Tuanze.
Shalom baba.
Shalom shalom mwanangu.
Shalom baba nabii. Shalom wazee kanisa. Shalom wana maombi. Shalom waimbaji. Shalom wana muziki.
Safi.
Shalom kanisa.
Safi. Itifaki imezingatiwa.
Mimi nina ushuhuda, Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Hebu panda hapa, hebu panda hapa.
Nilikuwa nafanya kama kibarua. Nilikuwa nafanya kama kibarua kwa miaka 10.
Kwa miaka 10.
Na 10 nateseka.
Aha. Kwa mwongo mmoja. Aha.
Mshahara ni mdogo, nateseka. Naingia kazini saa 12, natoka saa 12.
12 unaingia unatoka 12.
Toka 12.
Aha.
Wa masupervisor hawa wananifuatilia nikiwa kazini, yuko nyuma yangu. Nikiwa kazini yuko nyuma yangu, nikateseka, nikateseka baba.
Oh.
Baada ya kuja kukujua nabii namba 7, nikaja kwenye hii madhabahu. Nikasema Mungu, nitendee miujiza kwenye hii madhabahu. Nikakaa nikavumilia mpaka nifikie namba yangu, maana kuna siku nabii ulisema hesabu namba, nikashikilia namba.
Ah. Kuna kila mmoja ana namba yake.
Nikasema na mimi nashikilia hiyo namba na hesabu namba mpaka namba yangu.
Hebu ulize jirani yako namba yako ni ipi? Umeshashikia namba yako, umeshafikia namba yako.
Nikasema nikashikilia baba hiyo namba.
Ndio. Aha.
Nikasema mpaka namba yangu itimie.
Ndio.
Baba, tulipoanza ile maombi ya kuwapa maadui kadi.
Yeah. Juzi ile ya hapa kadi.
Ya kuwapa kadi ya milimani, baba ulipoenda kufunga mlimani, nikawapa maadui zangu wote kadi.
Ile ya mlimani. Aha. Ndio. Aha.
Wote nikawapa maadui zangu kadi. Nikasema hii maombi ya kuwapa maadui zangu kadi ikiisha, na mimi Mungu ninyanyulie kadi yangu. Na mimi Mungu ninyanyulie kadi yangu.
Ndio. Ndio.
Lakini ikapita. Ilipopita nikapigiwa na bosi simu. Bosi akaniambia
Maombi ilipita lini? Jumapili.
Jumapili,
Alafu ukapigiwa na bosi Jumatatu.
Jumatatu, akaniambia Mama Jackie, kuanzia leo umeajiriwa, mshahara wako umeongezeka.
Aha. Hebu piga kelele, piga kelele, acha wivu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ndio.
Yaani, nasema ni madhabahu ya namba 7, ndio nimeongea.
Ndio.
Madhabahu ya namba 7, nimeongeza mshahara.
Ehe.
Ongea, ongea, ongea yote, usibakize hata moja.
Ehe. Ongea, ongea.
Ongea, ongea yote.
Aha.
Nikamwambia
Alafu anasema ongea, anasema nimekuongezea mshahara. Alafu anasema ongea, anamwambia kuanzia leo utatoka saa ngapi? Utaanza saa ngapi?
ndio, naingia saa 2 natoka saa 8.
Unaingia. My God! Hey! Hey! Hey!
Ni madhabahu ya namba 7.
Aha. Ndio.
Nikamwambia ongea yote.
Aha.
Aliongea yote baba. Akasema kuanzia sasa hivi wewe ni mheshimiwa, utaingia katika chama.
Hebu kimbia, kimbia, hebu kimbia, kimbia. Wow! Hallelujah. Wewe anaambiwa ulikuwa unatoka saa 12, unaanza saa 12, unatoka saa 12. Anaambia mama, saa hii asubuhi ukiamka, nenda katengeneze mdomo, nenda katengeneze na kuoga, nenda katengeneze na pochi, alafu ukishamaliza unaweka pochi yako hapa kwenye nani, alafu unatembea taratibu taratibu, unaingia kazini saa 2, alafu ukimaliza kazi saa 8 unaweka pochi tena unarudi home kupikia watoto. Ay, ay, ay. Aha.
Baba lingine nilikuwa napewa mshahara na mkono, bosi anakuja anasema mama ungeni foleni, ananipa mshahara.
Ndio. Kama ni barua.
Mshahara wenyewe unaishia getini.
Ehe.
Lakini leo baba naenda benki.
Eh. Wow! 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 Hebu keni.
Nachomoka.
Unaenda unadraw.
Ndio.
Sasa unaenda unadraw.
Naingia na benki.
Sasa unaingia na unaweka kadi. Adui amechapa kadi nyekundu. Adui amechapa.
Sio kimataifa.
Asante Yesu. Asante, asante.
Kuna korona utabaki nyumbani na sijui hata kama tena utarudi kazini. Lakini nashangaa leo sijui watakuwa wapi. Korona imekuja, Mungu akaninyanyua.
Nilisema korona na mwisho wa korona itakuwa ni mwanzo wa kila mmoja kupata kazi, mwanzo wa kila mmoja kuinuliwa kimaisha.
Baba alisema watoto wanao na maombi. Korona ikisha kila mtu anatoka kwa wakati wake.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa neno na maombi. Mimi ni mtoto wa mahali hapa. Watoto wanao na maombi wote ni matajiri.
Come on.
Toka kwa wakati.
Kwa jina la Yesu.
Kwa wakati mmoja. Unatoka kila mtu kwa wakati wake mmoja mmoja. Nimeanza kuchomolewa mimi, atafuata mwingine.
Come on now. Hongera. Sasa hivi ukienda hivi unaingia tu. Halafu na ndio.
Makuu alionitendea. Baba, mimi nilikuwa natafuta kazi nilikuwa sipati, lakini mwaka huu nilitafuta, nilimwomba Mungu anipe kazi.
Ndio.
Nilipomuomba nikakaa kama wiki moja hivi, nikiwa nyumbani nikapigiwa simu na jamaa mmoja hivi, kaambiwa wewe ni fulani fulani, nikamwambia ndio.
Ndio.
Kanambia tunahitaji wafanyakazi wawili, nikamwambia sawa. Kaniambia nahitaji kukuona leo leo hii.
Ndio.
Basi nilienda nikaonana na kaniambia andika barua ya maombi ya kazi, nikaandika nikampelekea, na kesho yake nikaanza kazi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante.
Asante Yesu, haleluya, asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu, haleluya, asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu, haleluya, asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu, haleluya, asante Yesu.
Umetupa
Asante Yesu, haleluya, asante Yesu.
nakushukuru.
Asante Yesu, haleluya, asante Yesu.
Ukaanza kesho yake kazi.
Kesho yake nikaanza kazi.
Ndio.
Pia namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Nilikuwa sina kibali, ndio.
Ulikuwa una kibali.
Pia nilikuwa sina kibali nyumbani kabisa, yaani watu wa familia nzima nilikuwa wananichukia. Namshukuru Mungu sasa hivi wananipigia simu na yaani wananipenda sana, ndio.
Watu wanakupenda sasa hivi kule nyumbani. Hakuna matata tena. Nuku zimeondoka kwa jina la Yesu. Pokea nawe kibali. Pokea kibali. Amen.
Pia baba, mpaka sasa hivi nahisi na mwaka mmoja hivi.
Yes.
Nilikuja kwenye huduma ya neno na maombi kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa nimechoka sana na maisha, sina chochote kile.
Oh, hebu sogea hapa na unaangalia yule mama pale, yule aliyesuka.
Yaani nilikuja nikiwa nimechoka sana, nikiwa sina chochote kile.
Wewe mama uliyesuka mwangalia mwenzako. Alikuwa amechoka choko chokeni, hana lile wala lile.
Yaani nilikuwa nimechoka sana kimaisha, nilikuwa sina hichi wala hichi. Mpaka ilifikia kipindi nikakata tamaa.
Ndio.
Lakini baada ya kukaa kwenye huduma ya neno na maombi na kunyenyekea chini ya upako mkuu, nikapata neema ya kuwa na mambo mengi sana.
Ndio. Sasa hivi una mambo mengi sana.
Ndio baba.
Oh, pokea mambo mengi mazuri kwa jina la Yesu. Pokea mambo mengi mazuri. Pokea. Amen. Kijana sasa hivi ana mambo mengi mazuri. Unajua pesa bwana ukiwa nayo sasa ameanza kurekebisha mambo mengi mazuri. Simama tu hapa hapa, maana yule mama bado anakugundulea.
Pia namshukuru Mungu baba, mimi nilikuwa ni mtu wa hasira sana sana.
Hasira.
Nilikuwa mtu akinikosea nilikuwa siwezi kumsamehe kabisa.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi mtu akinikosea namsamehe kabisa.
Oh. Mpe Bwana Yesu kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu, huyu kijana awe na moyo wa kufanikiwa sana. Nenda mwanangu kafanikiwe.